Mimi nashangaa uji, naona nazunguka mpaka miguu itakangia tumboni la sina nilichokipata.
Unacho nachokipata? Kwa huku utakipata inshallah kwa uwezo wake Mungu.
Mbali.
Si mbali. Sasa ona mimi sitaki nifike, nitakupa maelekezo. Unaona ule mwembe ule? Unafuata one way ule, utakuta nyumba ndo hapo hapo. Usije ukapinda popote. Kwenye ule mwembe ule utakuta nyumba ndo hapo hapo.
Haya. Kama ni hivyo haya. Kwa hiyo wewe warudi.
Mimi narudi. Narudi nyumbani mimi.
Usijenigea.
Sikugei. Wewe fuata maelekezo nilokupa.
Nifuate mwembe tu ule.
Mwembe ule, unaona mwembe ule?
Aha.
Pana mnazi pale.
Nishafika pale kwenye mwembe, nyumba pale pale.
Utakuta nyumba. Utakuta nyumba pale.
Hai pale pale.
Pale pale.
Basi hamna tatizo, asante.
Kwa hiyo tutakuja kuonana baadaye.
Haya. Hiyo ndo nyumba yangu Kakedula.
Hiyo.
Haya.
Haya, kwa hiyo baadaye tuonane.
Ngoja kwanza na wewe unani vile, maana akija kinuza Kakedula kumletwa nani?
Utamuuliza Bwana Kichomi ndo alonileta.
Kichomi. Haya, asante. Haya, sawa karimu.
Haya.
Haya, asante.
Haya, kwa hiyo baadaye.
Kichomi kunchoma nini kwani?
Hilo ni jina lo maarufu tu mtaani hilo.
Wanuka.
Sinuki. Majina nilikuwa napiga piga mazoezi, kuna kitu kilikuwa kinanichoma hapo ndani ndo watu wakanibamiza jina hilo.
Basi uliponiambia Kichomi nafikiri labda kunchoma kitu. Alafu unaambia maarufu.
Haya ni maarufu tu. Vijana nini pa jina hilo.
Haya, asante.
Kwa hiyo baadaye tuonana.
Haya, la hilo jina mie. Ati Kichomi. Akanchoma nini jamaa? Kitu alichokichoma. Maana najua mimi kuchoma nyama, samaki. Kule kwetu kachoma mpaka kai. La huyu nakwambia Kichomi, Kichomi jina le. Kaniambia mfuate mwembe. Mpaka nishakuwa na kwa mwanja. Sasa oh, mwembe. Oh! Huu ndo mwembe alonambia nini? Mbona si hiyo ni nyumba hapa? Oh, wenyewe. Ka. Yule jamaa kanigea. Oh! Kanambia mfuate mwembe huu. Shofuata. Mbona hiyo nyumba si hiyo ni hapa? Nono Kakedula mimi naona tutashindwana, mimi nitarudi. Kwa safari hii ya kuzunguka hivi. Maana mwembe ni huu. Kaniambia yule bwana mkubwa Kichomi, nikifika hapa nitaiona nyumba. Lakini mimi naona matawi ya mwembe na ilo sina, sioni nyumba hapa. Sasa nakosea mwembe ama nakosea nini? Au yule kankusudia nihangaisha tu hapa juu. Jamaa binadamu si wema. Yule mtu sura ni nzuri la roho mbaya. Sioni sababu mie kanambia fuata ule mwembe, ukifika utaona nyumba. Mwembe shofuata ndo huu. Mwembe alionionyesha kwa kidole che huu hapa, huu ni huu. Ila sasa naona mimi nishazunguruka mpaka nishachoka, sijaona nyumba hapa chini ila kule juu. Sasa jamaa, nyumba hii kankusudia vipi huyu mie? Yote akaja atakao nani naye. Amiani agiza kuja huku ila safari yenyewe mwenyewe hakujui. Sasa mimi watu wengine sifahamiani nao.
Faza Kibacha.
Kama nyumba hapa mengeiona.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Naona leo umekuja kutembea nyumbani.
Baba sikuja tembea.
Twenzetu basi nyumbani.
Twenzetu eh? Sasa mimi na mtu naona kanambia kuna mtu mmoja naonana naye huko ndo alikuja nichukua huko njiani huko.
Twenzetu.
Wajua mimi nenda kwa Kakedula. Kanambia fuata huu mwembe. Utaona nyumba hapo.
Mimi haufuata. Tanafika hapa umwembe na uzunguka na kila kizunguka na za majuu kule sioni nyumba. Tena sioni kama baki ya nyumba, usema ngala ile nyumba inaanguka. Sasa maana nini?
Yaani weye unyoshe hii hapa mbele hapo ndo kuna nyumba, kwa mna ufate huu mwembe moja kwa moja ndo kuna hizo nyumba.
Sasa mimi angenifahamisha vizuri hata anaambia mfuate mwembe, nimeshafuata mwembe huu na sioni na sinajiuliza hii nyumba sasa alionielekeza hii imvunjika. Maana ngangi kwa imvunjika hauna ilo dongo chini nikajua.
Ndo iko mbele hapo.
Nanye kwa sema mambo yenu bwana nanye. Habari za siku nyingi.
Nzuri, sijui wewe tu.
Alhamdulillah.
Uko ulipotoka kwema huko.
Naona nakwambia kijani naiva kwa mvua.
Ehe.
Neema hiyo.
Ndo neema hiyo kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ela walima.
Kulipa tena.
Pige jembe. Mie kesho tukijaliwa kwa vyovyote kwa uwezo wa Mungu, mimi nitakuwa sharudi hapo. Maana naona hii kazi ishanishinda, kama ni ugomvi nami na uendelee tu.
Una habari kuwa Mariam Saidi kajifungua? Ehe, kajifungua sasa hivi.
Mariam Saidi kajifungua?
Ehe, tena wa kike.
Haikuwa kamfungwa?
Kamfungua vipi? Nakwambia Mariam Saidi kajifungua. Sasa hivi mambo
Wanaambia kajifungua, ekuwa kamfungwa.
Nakwambia vipi? Mariam Saidi sasa hivi kajifungua.
Jamani, nani alomfunga alafu kakashindwa mfungua na kamfungua kwa kesi gani? Na wewe unaona kama atakanidanganya. Maana mie juzi naondoka hapo, Mariam Saidi yupo hapo achanga kuni, atakapika. Juzi jana ndo leo. Leo anaambia kanjifungua. Hakamfungua saa ngapi? Na wewe alomfunga kwani mpaka maskini ya Mungu ashindwe kumfungua mpaka ajifungue mwenyewe?
Kwani ulikuwa huna habari kwamba Mariam Saidi ni mjamzito?
Kwa njia nzito.
Mjamzito na sasa hivi ndo kajifungua ati.
Uzito kana upata lini? Maana hiyo juzi asubuhi yake epita mtu hapo na mizani wakapima yeye na mtoto ngo atumu. Yeye akana kilo 50, yule mtoto ngo atumu akana kilo 60. Haya usiku huo mmoja asubuhi ndio akashakuwa nzito kiasi hicho kwamba naambieni njia nzito, ana uzito gani?
Ila unanifahamu ninachokwambia lakini au unasema?
Hebu bwana usinitafiri akili mimi.
Alikuwa mjamzito na maana huamini?
Mimi sikuamini ujauzito huo, ujauzito upi huo, ujauzito huo unaambia mtu mmoja usiku mmoja mpaka asubuhi aongezeke kilo.
Naona wewe huelewi, achana na hiyo mada.
Tuzungumze mengine.
Kwa sababu naona hii mada hujanifahamu tu.
Sitaki tuzungumze mengine, usiniambie kwamba sijakufahamu. Nimeshakufahamu isipokuwa wewe tu wanilazimisha jambo la uongo nilikubali. Mwanzo wana nizungumzishapo. Ngojia wanizungumzisha jana kuniambia mwanzo kuniambia kwamba kashajifungua. Wewe kwanza kanidanganya kwamba kamfungwa.
Sasa hivi basi naona utakuwa maneno basi baadaye.
Ulipona Sasa Kichomi, mie tangu lengo la safari yangu mie kutoka kwa nilikotoka haja hapa.
Naam. Ehe. Ehe.
Kilichonitoa huku hasa ni bugza ya ami yangu.
Ehe.
Sina raha.
Yaani huna raha kivipi?
Sinywi maji.
Ehe, kitumbwire
Silali mchana usiku jioni.
kivipi?
Ehe. Bwana kanambia vipi?
Naam.
Nije huku nitafute maisha.
Uje tafute maisha kivipi?
Ehe. Sasa mie nikaona hii bugza nitaiondosha vipi ili niwe huru.
Naam.
Sasa hasema jana juzi ile hasema vipi? Bora nikate pua niunge wajihi. Sasa mie ndaka unisaidie.
Ehe, kusaidia kivipi?
Ami kanambia nje nitafute maisha huku.
Uje tafute maisha huko.
Ehe. Sasa
Naam.
walivyonisisitiza kila siku nenda kule katafute maisha ka pointi nije huku. Itakuwa maisha yao. Kwa hiyo kama yajua alipo mimi sitaki nikae sana huko. Nichukulie nimpeleke.
Maisha si kila mtu anatafuta kimpango wake.
Mimi ndo nashangaa kwa kuwa yeye ni ami tena kanjibwegeza bwegeza kule. Lazima nihangaishe mimi. Maana kumbe yeye mwenyewe ana uwezo kuja kwa tafuta akachukua mwenyewe na mwenyewe ndo atakuwa ajua alipoyaeka.
Sasa bwana Kibacha, nilivyofahamu mimi maisha anatafuta kila mtu kimpango wake. Kuna wengine maisha anatafuta Katari, bandarini, airport, Marekani. Ndo maisha yanapotafutwa.
Sasa Kwa hivyo alivyonitilia msisitizo, nije nitafutie maisha, nije nitafute maisha.
Naam.
Ni yake itakuwa haya ni yake yeye. Umri wetu sie ni wa kutumwa ni watoto, sie tu wadogo. Kwa hiyo si mimi ndo kanambia je nitafute maisha. Kwa hiyo mimi najitoa muhanga je niatafute nimpeleke. Tatizo tu siyajui alipo. Hapo tu nami hata naona nkorofi.
Allah.
Ela si nkorofi, nakuja kwa roho safi. Sasa msaada wangu kwako, wewe nenda ukanioneshe.
Na. Aha.
Maisha ya mio haya hapa.
Sasa.
Mie niachukue kama nkuyatia kwenye mkoba, kama nkujitwika, kama nkuyatia mfukoni, niachukue nimpeleke niondoka na hii zahma, ajua nishachoka.
Sasa.
Na sasa hapo ndipo nilipoona mie kwamba si tatizo po. Kila mmoja na pale alipoyaeka. Sasa yeye kaiweka huku, shida ni kwamba kaiweka huku halafu hataki kuja. Ndio hapo kila akikaa katafute maisha, katafute maisha. Sasa hawa waliokwenda Katari itakuwa yao wayeka Katari.
Na.
Mie kama ningekuwa hapo nilipokuwa mdogo ningekuwa na uwezo wa kumshauri, basi ningemwambia asiweke huku. Maana halafu ni usumbufu, angeweka kule kule tukako.
Sasa.
Mwenyewe kama ya kuchukua kala tukala, kama ya ku nini, alimradi ni hivyo.
Sasa bwana Kibacha, naona hichi kikao ulioniweka, naona unanitia tafrani. Hapa nilipo na mambo yangu kibao, nina njaa, nataka nende nyumbani nikale. Kwa hiyo tutakuja kuonana baadaye.
Kwa hiyo sina msaada wote kwako.
Allah.
Eh? Kichomi?
Allah.
Au mshirika moja na huyo Ami?
Allah. Allah.